Our first service this morning.
Hii ndiyo ibada yetu ya kwanza.
And we call this service Workers Challenge Service.
Hallelujah.
Ibada ya wafanyikazi.
Inaitwa ibada ya wafanyikazi.
This is the Workers Challenge Service.
Hii ndiyo ibada ya wafanyikazi.
So we pray that all of us, we will become great workers in this great nation.
Tunaomba kwamba kila mmoja wetu atakuwa mfanyikazi mkubwa katika hii.
When you participate in this service, you become a worker by default.
Unapohudumu katika hii ibada unakuwa
God is going to expand even your territories.
Mungu anaenda kupanua hata mipaka yako.
And God is going to bless you richly.
Na Mungu anaenda kukubariki sana.
Now, allow me speak about missed priorities in our lives.
Niruhusu niongee kuhusu
kukosa nafasi. Missed priorities
kukosa nafasi katika maisha yetu.
Ama malengo yaliyopotea, tuliyoyapoteza.
Amen.
Missed priorities. Now, when we speak about missed priorities,
na tukiwa tunaongea kuhusu yale yaliyopotea,
it happens through many things.
Yanafanyika kupitia mambo mengi.
And sometimes this one occurs when we focus on time.
Saa zingine yanafanyika kama tunaangazia masaa.
When we focus on resources.
Tunapotazamia yale mambo ambayo tuko nayo.
We give less attention on the right goals.
Tunaweka imani yetu kwa uduni sana.
Kwa zile malengo kuu. We give less concern on the right things that are supposed to be done.
Tunaweka imani yetu chini sana kwa yale ambayo yanafaa kufanyika.
While true and the crucial matters are neglected.
Pardon?
While true and the crucial matters are neglected. Yaani, ili hali yale ambao ni ya umuhimu sana Yamepuuzwa.
yanapuuzwa. Amen.
So this one will cause the right priorities to be abandoned.
Haya yanasababisha yale ya maana kuwekwa kando.
So we are bringing this to our attention so that we may know how to go about these matters.
Tunaweka haya yote kwa umakini kwamba ndio tujue yale ambayo yanatakikana.
Because when you want to succeed as a Christian,
kama unataka kufaulu kama Mkristo,
you must put the first thing first.
Unafaa uweke mambo ya kwanza yawe
and the second things at the second place.
Na ya pili yawe katika nafasi ya pili.
The reason why many of us are failing greatly,
sababu yale ambayo inasababisha tunaangushwa kabisa,
we are not aligning our programs in the right way.
Hatuweki mambo sawa kulingana vile inatakikana.
We are not working out in the order that God designed it to be.
Hatufanyi kulingana na malengo ama tazimio ya Mungu.
So this is bringing about confusion even in our lives.
Yanaleta mchanganyiko hata kwa maisha yetu.
And we don't align things in the proper way.
Kwa sababu hatuweki mambo kwa njia zake.
So what does this mean to us?
Haya yanamaanisha nini?
It means the order of importance is the order of importance.
Yanamaanisha
the order of importance, mpangilio wa vitu ya muhimu, is never aligned in the right way.
Amen.
Haijapangiliwa kwa njia inayofaa.
Sahihi.
Are we together?
Yes.
Now this is leading to misaligned energy and often resulting to regrets. Pigia Nyongesa makofi mazuri. Tunaenda kabisa mpaka tutafika.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So what we are saying is this.
Yale ambayo tunasema ni hii.
Due to poor programming,
kwa sababu ya
mipango due to poor alignment of our programs,
mbovu, mibovu, sababu ya mipango mbaya,
now, this one has brought about misalignment.
Haya yameleta mpangilio ambayo haiko kwa njia.
Now this one will bring about regrets in our lives.
Yatasababisha yaani kujuta katika maisha yetu.
Because things are not working in the right way.
Sababu mambo hayafanyiki kwa njia sawa.
And this is why you as a Christian, you must understand these things.
Na hayo ndio inasababisha kama sisi Wakristo tujue kuelewa.
Sometimes in our lives,
Saa zingine katika maisha
missed priorities happen when we focus on urgent and temporary matters.
Malengo kuu
Puuzwa.
Yanapuuzwa kwa
sababu ya kufuatilia vitu vya haraka visivyokuwa na maana.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
You find something just arising in your life. And you give it the first priority, and yet it is only temporal.
Tunaweka mambo zingine kuwa ya kwanza na tayari ni ya kupita tu, ya haraka haraka.
Those are things that are just temporal.
Hayako permanent yani.
So we want to consider them much and neglecting the right things.
Tunafaa tuangazie yale ambayo
So what we are saying is that we put these things as our first priority, and yet we neglect the real things.
Tunayaweka haya mambo kuwa ya kwanza na tunapuuza yale ambayo yanatakikana kuwa ya kwanza.
Allow me read this verse here for us.
Niruhusu nisome hii mstari kwa sisi.
I want to believe this verse is going to challenge us move to the next level in the right way.
Tunaamini kwamba itatubadilisha na kutuweka kwa njia nyingine.
Bible reader, if you are with me, I want you to read this verse, the book of Luke number 12. Missed priorities.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 12,
kuanzia 13, tutembee pole pole.
Luka 12:13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu.
Mtu mmoja kwenye mkutano akamwambia mwalimu.
Mwambie ndugu yangu.
Mwambie ndugu yangu Anigawie urithi wetu.
anigawie urithi wetu. 14. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? 15. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo.
Jilindeni na choyo.
Amen.
Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
The Bible says something very critical here.
Biblia inasema kitu kizito kabisa.
That the life of a person is not in the wealthy or well which this person owns.
Maisha ya mtu hayako katika utajiri wa huyu mtu anaurithi.
Your life is not in the things you have.
Maisha yako hayako katika vitu ambazo uko navyo.
Your life is not in the bank with the cashes that you have there.
Maisha yako hayako katika benki yako na kazi ambazo uko nazo.
Your life is not in your education and academic papers.
Maisha yako hayako katika elimu yako na makaratasi zako.
Allow me repeat that very verse again. That verse is wonderful.
Niruhusu nirudie hiyo mstari.
My brother, read that verse again. That verse is so, so wonderful. I want you to get this right, brothers and sisters.
Nataka ushike haya vizuri ndugu na dada.
Luka 12:13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu.
Wacha 13, soma 15, hilo umemaliza nayo.
15 inasema hivi. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo.
Akawaambia, Angalieni sana na mjilinde na choyo. Some of us are so greedy.
Maana uzima
Ngoja, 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 ngoja. I'm saying this. Some of us, we are so greedy.
baadhi yetu, Tuko na uchoyo.
So, so greedy.
Tuko na uchoyo kabisa.
In fact, even greeting a person, it is just a problem.
Hata kusalimia tu mtu ni shida.
If you cannot greet your brother and your sister,
kama hauwezi salimia ndugu yako na dada yako,
can you give such a person a packet of unga?
Unaweza mpea huyo mtu hata mfuko wa unga kidogo?
Just greetings peke yake hutaki.
Kama salamu peke yake ni shida.
Hiyo mic usiangalishe pande ile, uko karibu kabisa na speaker. Itapiga kelele, iangalie mbele. Thank you very much.
Asante.
Are you hearing what we are saying?
Tunasikiza yale ambayo tunasema.
So the Bible is saying that we should take care of this spirit of greed.
Biblia inasema tuwe makini kuhusu hii roho ya uchoyo.
Because the people with this spirit will never see heaven.
Sababu watu wa hii roho hawataiona mbingu.
They will go to hell.
Wataenda katika kuzimu.
So when you want to succeed and see heaven,
kama unataka kufaulu na kuiona mbingu,
then you must put aside this spirit and focus on the right things.
lazima uweke kando hii Roho ya uchoyo.
Now continue, my brother, there where you left.
Wacha tuendelee.
Number 15.
Biblia inasema maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
That's so, so powerful. Let me read in my English version. This one will give us a very wonderful understanding.
Amen.
Just shortly, great people. The book of Luke, you write those verses down because they are of great importance. Luke number 12. We are now reading verse 15. Allow me reach there with my English Bible. Luke 12:15. Am I right? Now, my version says this. My version says this. And he said to them, "Guard yourselves and keep free from all covetousness, the immoderate desire for wealth, the greedy longing to have more. For a man's life does not consist in and is not derived from possessing overwhelming abundance or that which is over and above his needs."
Amen.
King James inasema hivi. And I said unto them, "Take heed and be aware of covetousness. For a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth." So your life is not in the things that you have.
Maisha yako hayako katika vitu ambavyo uko nazo.
If it was so,
kama ingekuwa,
today many people would not have died.
Leo hakuna yule ambaye angekuwa amekufa.
No, not many people could have died because they could have used their money to save themselves.
Wangekuwa wanatumia hizo pesa zao kujiokoa.
But imagine many rich people are dying today and leaving billions in the bank.
Lakini watu wengi matajiri wanakufa na kuacha pesa hata kwa benki.
Leaving many vehicles and many houses here on the earth.
Wanaacha hata nyumba kubwa na magari.
So how can you just accept to die and leave all these other things?
Kwa nini unaweza kubali kufa na uache hayo hizo mambo?
The life of a human being is not in these things.
Maisha ya mtu hayako katika hizo vitu.
So when you focus most on the things of this world, then you want to die because you are a foolish person.
Ukiangazia sana kwa hizo vitu unataka kufa.
Sababu wewe ni mtu pumbavu.
Amen.
Are we together?
Yes.
So we are being counseled that we don't focus on these matters.
Tunaambiwa kwamba tuwe
Tusitilie mkazo kwa mambo hayo.
We don't focus on these matters most.
Tusitilie mkazo katika hayo mambo.
Now verse number 16, read on, my brother.
Biblia inasema kwamba akawaambia mithali akisema,
Now he told them a parable saying,
shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
The land of a rich man was fertile and yielded very plentiful. 17.
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema,
And he considered and debated within himself.
Nifanyeje?
And he said, "What shall I do?
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
For I have no place in which to gather together my harvest."
Akasema, nitafanya hivi, Nitazivunja ghala zangu,
He said, "I will do this. I will pull down my storehouses
nijenge nyingine kubwa zaidi,
and build larger ones.
Na humo nitaweka nafaka yangu yote
And there I will store all my grain or produce
na vitu vyangu.
And all my produce for many days." Now this is a very rich person.
Huyu ni mtu tajiri.
And he did farming very well.
Na alikuwa amefanya yaani ukulima vizuri.
And actually the harvest was plenty.
Na huo ukulima ulikuwa yaani umezaa, umetoa mavuno.
Yes, the harvest was quite plenty.
Mavuno yalikuwa sawa.
So when the young man was walking around his land,
Huyo tajiri alipokuwa anatembea katika hiyo shamba yake, Akiangalia hilo shamba lake,
and watching over his field, he was rejoicing in his heart
alikuwa anafurahia katika moyo wake,
and feeling so good
akahisi vizuri sana
and speaking to himself, "Who is like me?
na akajiongelesha, ni nani kama mimi?
Look at my harvest.
Angalia hata mavuno yangu.
This year I have made it.
Huu mwaka nimeufanya kweli.
And actually, I have many for many years.
Na halo,
I have plenty for many years.
niko na utajiri kwa miaka, yaani ya miaka mingi.
This year I will never go hungry
Huu mwaka sitaenda njaa,
because I have a lot of harvest."
sababu niko na mazao ya kutosha.
Now this person had one challenge.
Na huyu mwanaume alikuwa tu na changamoto moja,
His stores were somehow small.
na ghala zake zingine zilikuwa ndogo, na akajiongelesha, akajisemea,
So he said to himself, "What will I do because my stores are small?
pardon,
What will I do
ni jambo gani nitafanya
because my stores are small?"
sababu ghala zangu ni ndogo?
So he said to himself, "I'm going to pull down those small stores and I want to build one great store
Akajisemesha mwenyewe, anaenda kuziangusha zote hizo ndogo, anataka kujenga ile kubwa moja,
that will store up all my harvest.
ile ambaye itaweza kumiliki hii.
And after that, I will speak to my heart.
Na baada ya hayo, na ataongelesha moyo wake, na moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, sababu uko na chakula cha kutosha mwaka mzima.
My heart relax. My heart rests. Because you have plenty for many years. Now be joyful and merry."
Sasa tulia na ufurahie.
A foolish person.
Haleluya,
A foolish person.
amina. Mtu mjinga,
So when you are foolish, you will rejoice because of the things of this world.
na ukiwa mjinga utafurahia sababu ya mambo ya dunia.
The things of this world, we are going with them nowhere.
Mambo ya dunia hatuendi nayo mahali, hatuendi nayo mahali.
We are going with them nowhere. That is why when we want to become failures, we focus on them.
Hiyo ndio sababu tutakuwa
When we want to be, yes, when we want to become failures,
yani tutashindwa kwa kuangalia hayo. Tukitaka kushindwa,
then we focus on these matters.
sasa tuangalie hayo.
But when we want to become successful,
Tukitaka kufaulu,
then we focus on the things that are up.
na tuangalie yale ambayo yako juu,
The things that are coming from our Maker.
mambo ambayo yanatoka kwa Mungu wetu.
Those are the only things that will sustain us for long.
Hizo ndio pekee ambazo tunastahili kuangazia
I challenge you, my brother, my sister. Nakutia changamoto.
na kutia changamoto asubuhi leo.
Don't focus on these things.
Tusiangalie hayo mambo,
And don't focus on your profits.
tusiangalie yani faida ambayo tumepata.
Don't rejoice because of that small money you have made.
Tusifurahie kwa sababu hizo pesa ndogo ndogo,
That is just a useless thing you have.
hizo ni bure katika mikono mwako.
Your life is not in those things.
Maisha yako hayako katika hizo vitu.
Your life is not in those things.
Maisha yako hayako katika hizo vitu.
Your life is not in your profits.
Maisha yako hayako katika faida.
Your life is not in your business.
Maisha yako hayako katika biashara yako.
Your life is not in the great things that you are doing.
Maisha yako hayako kwa mambo makubwa ambayo unafanya.
Your life is not in your harvest.
Maisha yako hayako katika mavuno yako.
Your life is not in your investments.
Maisha yako hayako katika urithi wako.
Yes.
Haleluya.
So you might ask a question.
Unaweza jiuliza swali,
Now, preacher, what are you saying?
mhubiri, kwa nani, ni nini unasema?
Now, where is our lives now?
Sasa maisha yetu yako wapi?
Because you are refusing your life, our lives is not in our money.
Sababu unasema maisha yetu hayako katika pesa.
And the preacher, you are saying our lives is not in the investments.
Mhubiri unasema maisha yetu hayako katika urithi wetu.
And you are saying our lives is not in our harvest.
Maisha yetu unasema hayako katika mavuno yetu.
So where is our life?
Maisha yetu yako wapi?
Verse number 19, my brother, read on in Swahili.
Katika hicho kitabu cha Luka 12:19 Biblia inasema kwamba kisha nitajiambia, nafsi yangu,
Biblia inasema, now I will say to my soul,
una vitu vyema vingi ulivyojiwekea
you have many things that are laid up, enough for many years.
kwa miaka mingi. Pumzika basi,
Take ease then,
ule, unywe, ufurahi.
eat, drink, and enjoy yourself. Eat, drink, and enjoy yourself.
Kula, unywe na ujifurahishe mwenyewe.
Today, as we speak here today,
Leo tunapoongea hapa,
there are people living in such a luxury life.
kuna watu wanaishi katika hiyo maisha.
It is not bad To enjoy the things you toiled for.
Si mbaya kufurahia katika hizo vitu.
But you should remember that your maker is watching you at all times.
Na unafaa ukumbuke kwamba aliyekuumba anakuangazia.
That one is very important for you as a Christian.
Hiyo ndiyo jambo la maana kama Mkristo.
That is why you need to focus on the right matters.
Ndio sababu unafaa kuangazia katika jambo la maana.
When you want to begin focusing on the right matters, you begin focusing on your creator.
Ukifikiria unafaa uanze kuangazia aliyekuumba, sababu anashikilia maisha yako katika mikono yake.
Because he holds your life in his hand. Today, if he decides that you are no more, you will never live.
Leo akiamua kwamba hauko, hautakuwa.
But you people, sometimes we forget.
Na sisi wakati mwingine huwa tunasahau.
And we think that we can just live in our own ways and do what we want.
Tunadhani kwamba tunaweza ishi vile tunataka.
It is only a foolish who thinks that he can live the way he wants.
Ni yule mjinga tu ambaye atajua vile anaishi.
It's only a confused person that thinks he can excel the way he wants.
Ni yule ambaye ako koni,
Amechanganyikiwa.
yaani amechanganyikiwa ndiye ambaye anaweza sema hivyo.
Praise Jesus.
Amen.
So the Bible is giving us a great idea here.
Biblia inatupea
That we must focus on the right things.
njia ingine ni kubwa sana. Tunafaa kuangazia mambo ambaye ni ya maana.
I like that verse number 19.
Napenda hiyo mstari.
If you don't mind, read it for me again.
Amen.
If there is nobody getting this, allow me get it.
Kama kunaye yule ambaye hapati, ruhusu mimi nipokee.
Let me get it.
Wacha mimi nipokee.
Let me get this because it is a blessing to me.
Wacha mimi nipokee.
Now read on verse 19 again.
Biblia inasema, kisha nitajiambia, nafsi yangu,
Hey. And I will say to my soul, oh my soul,
una vitu vingi ulivyojiwekea akiba.
you have many good things, enough for many years.
Basi pumzika, ule, unywe, ufurahi.
Now take ease, eat, drink, and enjoy yourself. I want you to speak to your neighbor.
Nataka umzungumzie jirani yako.
Touch your neighbor and tell your neighbor, neighbor.
Gusa jirani yako na umuulize jirani.
Touch your neighbor and tell him, neighbor,
Gusa ukimuuliza jirani,
how are you?
uko aje?
Tell your neighbor it is not bad to enjoy yourself.
Si mbaya kujifurahisha mwenyewe.
And if you are doing that, continue, no problem.
Na ukiendelea hivyo, endelea tu, hakuna shida.
But one thing you must understand,
Lakini jambo moja ambalo unafaa ujue,
your life is not on those things you are enjoying.
maisha yako hayako katika hizo vitu.
The things you are enjoying today might just vanish within a second.
Vitu ambavyo unafurahia ndani vinaweza isha katika dakika moja.
So when you are clever enough,
Na ukiwa mwerevu kabisa,
focus on these things not.
Usiangalie hizo vitu tena.
Focus on these things not.
usiziangazie ama tazamie hizi vitu kabisa,
Because these things are just perishing tomorrow.
sababu hizi vitu zinaenda kabisa kuanzia kesho,
And they will only be left in shame.
na utawachwa katika fedheha,
And they will be ashamed completely.
na utafedhehika kabisa,
And even your enemies will have time to laugh at you.
na hata maadui wako watakuwa na nafasi ya kukucheka,
Because you never planned in the right way.
sababu haukupanga katika mpangilio sawa, haukuangazia maisha yako kwa njia mzuri.
You never focused your life in the right way. And when you thought you are now beginning to excel,
Na ukifikiria kwamba unaendelea,
kumbe ndio sasa unaporomoka chini.
haleluya,
Bwana asifiwe sana.
amen.
So this person told himself.
Bado
The guy told himself.
akajiuliza mwenyewe,
Spoke to himself.
akajiongelesha mwenyewe,
Told his soul,
akauliza moyo wake,
I have many things.
niko na vitu mingi sana,
I have kept in my store great harvest.
nimeweka katika ghala zangu mavuno mengi.
In the next 3 years, I will never lack food.
Kwa miaka 3 ijayo sitakosa chakula,
Because I have it in my store.
sababu niko nayo katika ghala zangu,
And I will continue doing my works of farming.
na nitaendelea kufanya kazi yangu ya ukulima.
So there is no way hunger will come in this family.
Hakuna njia ambayo njaa itanivamia,
Because I have done what is right.
sababu nimefanya yale ambayo iko sawa, na ninaendelea kufanya yale ambayo yako sawa.
And I'm continuing to do what is right. So there will be no room of emptiness in my family.
Hakuna. Hello.
Hakutakuwa na uhaba wowote katika hii familia.
Amen.
Little did he know. Little did he know.
Kwa machache ambayo hakujua.
Kiswahili pia ni ngumu.
Alisahau kujua.
Nikihubiri Kibukusu unaweza weka Kiswahili. Powerful. I love preaching in my own language.
Niruhusu nihubiri kwa lugha yangu.
Sasa yeye atasema Kiswahili. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen. Tajaribu.
Ndenyanga khubabolelakho likhuwa lilala.
Nataka kuambia jambo moja.
Mala warekeresia likhuwa lino mungila endayi.
Na ukilisikiza hili jambo kwa njia sawa.
Mala walitilakho busa nga kenyekhana libe.
Na ukilishike ukamate vile inatakikana.
Chimoni chowo sokhalolelelekho bindu bya musibala khuno.
Kwa macho yako hautayaona hayo mambo katika hili.
Yani bindu bino bikhuwombelesia busa.
Haya mambo yanakudanganya tu.
Bibonekhana bilayi kabisa lundi.
Yanaonekana kama yako sawa kabisa.
Lundi byanula paka.
Hata saa zingine yako na utamu.
Notilakho wiwulila po.
Ukishika ukikamata unajisikia.
Lakini bili sa bindu bye chinyanga nditi.
Lakini ni vitu tu za siku moja mbili.
Omanyakho soli muchuli bindu bino bechanga.
Ungelijua kwamba kesho vinaweza enda.
Chimoni chowo onyala warusia khu bindu bino.
Hata macho yako ungetoa kwa hizo vitu.
Ne khubela somanyile ta.
Na sababu haujui, Wewe endelea tu kufurahia.
Ewe endelea khuchekha. Ewe endelea khusangala.
Endelea tu kufurahia.
Endelea sa khukenda khubarabara.
Endelea tu kutembea tembea kwa barabara ukiinua mabega.
Lakini manya oli bindu bino muchuli sebikhabewo ta.
Lakini jua kuanzia kesho haziko.
Pigia Nyongesa makofi mazuri.
Haleluya. Amina. Asante. Amen.
You have really tried.
Amen.
Sasa nimejua nikitaka kumweza, I know the language.
Amen.
This is so, so powerful.
Hallelujah.
Now, my brother, read on verse number 20 in Swahili.
Biblia inasema, Ni kitabu cha Luka 12:20.
Yes.
Lakini Mungu akamwambia, "Mpumbavu wewe."
At that night, God spoke to this person and said, "Look, you fool.
Usiku huu wa leo,
Today at this very night,
wanataka roho yako.
Your heart is being demanded.
Na vitu ulivyojiwekea tayari
Now all these things that you saved for yourself, Whose will they be?
vitakuwa vya nani?"
Omundu yuno kamba khufuna byakhulia bye khuukia.
Mtu huyu amevuna vyakula vya kushangaza.
Oh, Nyongesa umewacha tena. Yani, kafunile byakhulia bye khuukia.
Yaani amevuna chakula cha kustaajabisha.
Mpaka vitoo byewe byosi byechule.
Mpaka ghala zake zimejaa.
Nono alapangakho sa sifuba siewe.
Sasa anapiga tu kifua.
Nabola ali basi.
Na anasema basi.
Nanu uli nga nase?
Nani kama mimi?
Ata nalola abandu bandi musirekere ali bano bosi bachinga nibo sebamanyilekho sindu ta.
Akiona watu wengine anasema hao wote ni wajinga, hakuna chenye wanajua.
Ali babakho ne bukesi andi bosi babyalanga nase.
Wangekuwa na akili pia wangekuwa wanalima.
Nono lola ese sengene nende byakhulia bili bikali.
Ona kama mimi vile niko navyo sasa.
Yani ata akenda khubarabara, in fact aloma ali ata omundu kakhasaba semuwa ta.
Yaani anatembea kwa barabara akisema hata nikiombwa sipewi.
Omundu we kukoyo kumayanu.
Mtu ambaye ako na moyo mbaya zaidi.
Omundu we chinge paka.
Mtu mchoyo.
A person who is so greedy.
Hallelujah. Mtu ambaye ako na uchoyo kabisa.
Hey, he doesn't want to assist even his or her own brothers.
Hataki hata kusaidia mtu yoyote.
Now that night, something is happening greatly.
Huo usiku, Jambo kubwa linafanyika.
So when he was rejoicing because of his great harvest,
Akiwa anafurahia kwa sababu ya mavuno yake,
now that night something was happening.
Huo usiku jambo likafanyika.
In the spiritual realm.
Katika ulimwengu wa kiroho.
Ni stima inaenda. Hatukuwa tunahitaji hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iende tu maanake hatukuwa tunahitaji. Sisi tunahubiri bila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa, that night, something happened that amazed this person.
Huo usiku, Jambo likafanyika ambalo lilimshangaza.
Let me tell you something.
Wacha nikuambie jambo.
The Bible says something that is very important to us.
Biblia inasema neno ambalo la maana katika
That no one knows the hour
Hakuna yule ambaye anajua
when Jesus will be coming back.
Ambayo Yesu atakuwa anarudi.
That one also means that no one knows the hour when we will be departing from this earth.
Hayo pia yanamaanisha hakuna yule ambaye anajua wakati utakuwa unaondoka katika hii dunia.
Am I clear, brothers and sisters?
Niko sawa.
So this man was rejoicing in these things,
Huyu mwanaume alikuwa anajivunia
not knowing the plans of God.
bila kujua mipango ya Mwenyezi Mungu.
Sometimes before you begin rejoicing,
Wakati mwingine unapoanza kufurahia
it is important first of all to consider what God is speaking about you.
na wakati ni muhimu kujua kwamba ni nini ambayo Mungu anaongelea,
Kujua ni nini
Consider the plans that God has for you.
kuangalia mipango ambayo Mungu ako sababu ya wewe.
Find out what God is thinking about you
Angalia na ujue Mungu anazungumza nini,
before you begin rejoicing on your foolish things that you are doing.
ndio uanze kufurahia mambo yako ambayo unafanya,
The foolish things that you are doing.
yale ambayo ni ya ufala, yani ya upuuzi, ya upumbavu.
Ya upumbavu. Before you begin rejoicing yourself on those matters,
Kabla haujaanza kufurahia mambo yako,
get the revelation from your maker.
pata ufunuo kutoka kwa Mungu wako.
What is your maker thinking about you at such a times?
Ni nini ambayo Mungu wako anawaza kuhusu maisha yako?
That one is of great, great importance.
Hiyo ndio kazi kubwa katika,
And it should come as number one priority.
na inafaa iwe kwanza katika mipango yako.
So the people who have wisdom in this earth,
Mtu ambaye ako na hekima
they don't just begin rejoicing on what they have.
hawaanzi kuangazia mambo ambayo wako nayo,
They don't just begin rejoicing about their achievements.
hawaangalii kwanza mambo ya maendeleo yao.
But first of all, they focus on God and find the revelation of God concerning the matter at hand.
Kwanza wanaangalia Mungu na kuangazia ufunuo wa Mungu.
So anybody who wants to go far
Mtu yeyote ambaye anataka kwenda mbali, anzia hapo, anzia hapo.
begins from there. Begins from there. So the man is rejoicing.
Mwanaume anakifurahia,
anafurahia.
So he went to sleep.
akaenda kulala, akajifunika kabisa na duvet.
Covered himself very well with a very big blanket. Hey. Hey. So the man is very happy in his bed.
Mwanaume ako na furaha
Na furaha tu.
Hey.
katika kitanda chake, akiimba wimbo wake,
Singing his songs. Hey. Because he has plenty.
sababu ako sawa.
Now that night he received a call from God.
Huo usiku akapokea ujumbe kutoka kwa Mungu
Hey, received a call. And now he was told, by my brother, your soul is being demanded today.
na akaambiwa, ndugu yangu, moyo wako unahitajika leo
And it's supposed to be returned to your maker.
na unatakikana urudi katika Muumba.
In simple terms, you are going to die tonight. You will not wake up in the morning.
Kiufupi, unaenda kukufa saa hii, hautaamuka asubuhi ukiwa hai.
So the Bible is asking a question.
Biblia inauliza swali.
Now, this great harvest that this man has stored,
Na haya mavuno yote ambayo huyu mwanaume alikuwa nayo
and he has kept it for years, who will eat of these things?
na ameyaweka katika, nani ambaye atakuwa anakula haya yote?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani atakula hii yote? Sababu amejiwekea na amefurahia, amesema basi niko nayo kwa miaka mingi. But sasa Mungu anamuuliza, nani atakula hii? Because now you are being demanded to go back to me.
Amen.
Brothers and sisters, I'm speaking about missed priorities.
Ndugu na dada zetu, nazungumzia kuhusu na
Missed priorities.
Nafasi tulizozipoteza.
nafasi zilizopotea,
Misplaced priorities.
zile ambazo zilipotezwa
In your life, when you want to be successful,
kwa maisha. Kama unataka kuwa,
consider the first things first.
angalia kwanza yale mambo ya kwanza,
Consider the first things first.
angalia yale ambayo yako ya kipaumbele.
Let the first thing remain the first thing,
Wacha yale ya kwanza yawe ya kipaumbele yawe ya kwanza,
and let the second thing be the second thing.
wacha ya pili yawe ya pili.
Don't you ever exchange things.
Usiyachanganye ama kuyabadilisha.
Don't take the second thing to be number one in your life.
Usichukue ya pili kuwa ya kwanza katika maisha yako.
That one is very wrong because that one will limit you from excelling.
Hayo ni mbaya na yatakudunisha katika maendeleo.
You will not move far.
Hautasonga
And in fact, you will die before your time.
na hata utakufa kabla ya masaa wakati wako,
Because the Bible is telling us that the life of somebody,
sababu Biblia inasema maisha ya mtu
and that one is very categorical to each one of us,
na hayo yote iko kwa mpangilio,
that the life of somebody
kwamba maisha ya mtu
is not in the things this person has.
hayako katika vitu ambavyo huyu mtu ako navyo.
So kindly don't be a foolish like this man.
Tafadhali tusiwe kama Huyu mwanaume mpumbavu kama huyu mwanaume.
Mpumbavu kama huyu mtu. He was very rich, but very foolish.
Alikuwa tajiri, lakini alikuwa mjinga.
Yani you are rich, and in addition to your richness, you are foolish.
Uko tajiri na kuongezea tena uko mjinga.
So which kind of a person are you? You are rich, but you are foolish.
Uko tajiri na tena uko mjinga, mpumbavu.
So you don't have any advantage in life.
Hauna faida nyingine katika maisha.
Hey, you don't have any advantage.
Hauna faida katika maisha.
You just live like an animal.
Unaishi tu kama mnyama.
You know, we are not like animals.
Hatuko kama wanyama.
We are not like cows.
Hatuko kama ng'ombe.
We are not like donkeys that just live aimlessly.
Hatuko kama punda. Wale ambao wanaishi tu fwa.
They don't know what is happening.
Hawajui kile ambacho kinafanyika.
And in fact, when they are going to be slaughtered, they don't care.
Hata wakipelekwa kuchinjwa, hawajali.
They just go.
Wanafuata tu.
And even when they are being tied up to be slaughtered,
Hata wakiwa wanafungwa kuchinjwa, hata hawana shida.
they don't have a problem. They are just quiet because they live aimlessly.
Wako tu wamenyamaza. Sababu wanaishi tu fwa.
You are not an animal.
Hauko wewe mnyama.
You are not a dog.
Hauko mbwa.
You are not a rat. You are not a donkey.
Hauko panya. Wewe si punda.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You need to set priorities in life and put the first thing in the right place
Unafaa uweke mipangilio yako na kuweka jambo la kwanza katika nafasi yake.
so that God can bless your life.
Ndio Mungu akaweza kukubariki.
So this is the only place where we err.
Hapa ndio mahali ambapo huwa tunafanya makosa.
So when you begin balancing this,
Na ukianza
when you begin balancing this,
kusawasisha haya, ukianza kuyasawasisha, hautajuta katika maisha.
you will never regret in life. Because you will live as a person with wisdom.
Na utaishi kama mtu ambaye ako na hekima.
You will live as a person with understanding.
Utaishi ukiwa na haki, mtu ambaye wa kueleweka.
Remember this.
Kumbuka haya.
When you consider the things of God,
Ukiangazia mambo ya Mungu na unakuwa wise.
you become wise. You become wise. Hekima, mwenye hekima. Hey, you become wise.
Unakuwa na hekima.
Hey, you become wise.
Unakuwa na hekima.
Then you live the right way as God wants.
Na unaishi kulingana vile Mungu anataka.
But without this revelation,
Bila haya ufunuo, utaishi tu kama wanyama.
you just live like an animal, doing things like animals.
Utafanya tu mambo kama wanyama.
So when you die, you just die like an animal again.
Utakufa tu kama wanyama.
And then you are also buried just like an animal.
Na utazikwa kama wanyama.
And you just go to hell like an animal.
Na utaenda tu kuzimu kama mnyama.
Jipigie makofi basi.
Hapana. Hallelujah.
Are we together?
Amen.
So we should focus on the right matters.
Tunafaa tuangalie mambo ya maana.
We should focus on the right matters.
Tunafaa tuangalie mambo ya maana.
The world we are living in is so challenging.
Dunia ambayo tunaishi iko na changamoto.
It is not the way you think.
Si vile unavyofikiria.
And it does not work the way you think.
Na haifanyi kazi vile unafikiria.
Today things might be so good.
Leo mambo yanaweza kuwa sawa.
But tomorrow they are completely changed.
Kuanzia kesho pengine atakuwa tofauti.
And again today things might be very tough.
Na pengine leo yanaweza kuwa mbaya.
And tomorrow things are changed.
Na kuanzia kesho pengine yawe yamebadilika.
The world we are living in is so, so challenging.
Dunia ambayo tunaishi iko na changamoto.
Nobody understands it.
Hakuna yule ambaye anaielewa.
It is only God the Creator.
Ni Mungu peke yake ambaye anaelewa.
And for us to succeed living in this world, we must have the revelation of Him.
Na kwa sisi kuendelea katika hii dunia, lazima tuwe na ufunuo wa Mungu.
Yes, then that one will be able to succeed.
Na kwa hayo basi tutakuwa tunaendelea. Amen.
Now my time is over.
Wakati wangu umekamilika.
I beg to end there.
Naomba kukamilishia hapo.
But I will pick it from there next week.
Na tutachukulia hapo kuanzia wiki ambayo.
Is that topic good?
Yes.
Is it good for us?
Amen.
Can it help us?
Yes.
Can we proceed with it next week,
Yes.
the morning service?
Amen.
Will you come early?
Ndio.
Will you come early?
Yes.
So if you purpose to come, I will also come early.
Amen.
So that we can continue with it. Sawa sawa. Yesu yu mwema. Yu mwema Yesu yu mwema. Yu mwema Yesu yu mwema. Hallelujah, yu mwema, yu mwema.
Mwema Yesu yu mwema.
Yu mwema, yu
Yu mwema Yesu yu mwema.
Yu mwema.
Yu
mwema, Yesu yu mwema. Haleluya, yu mwema.
Oh, anatupenda, yu mwema. Anatupenda, yu mwema, Baba. Yu mwema, Yesu, yu mwema. Haleluya, yu mwema, yu mwema.
Mwema Yesu yu mwema.
Yu mwema.
Yu mwema Yesu yu mwema.
Yu mwema.
Yu mwema Yesu yu mwema. Haleluya, yu mwema.
Oh, anatupenda, yu mwema. Anatupenda, yu mwema, Baba. Anatupenda, yu mwema, Yesu. Haleluya, yu mwema, yu mwema.
Yu mwema Yesu yu mwema.
Mwema.
Yu mwema Yesu yu mwema.
Yu mwema.
Yu mwema Yesu yu mwema. Haleluya, yu mwema.
Oh, ni wa baraka, yu mwema. Ni wa baraka, yu mwema, Baba. Ni wa baraka, yu mwema, Yesu. Haleluya, yu mwema, yu mwema.
Yu mwema Yesu yu mwema.
Yu mwema.
Yu mwema Yesu